So guys, did you guys see whatever happened yesterday at JKIA, yani pale Jomo Kenyatta International Airport?
Hebu tuko na joke.
Kitu ambacho kilikuwa kimeshtua watu jana ni baada ya kwamba ule uwanja wa ndege ambao ndio ndege tunasema zina land pale international planes, jana kuliwaka moto ambao ulichukua masaa nitasema, na mpaka ulipozimwa ilionekana kambe kama kuna hatari watu wasiingie. And I'll tell you that kitu cha kushtusha ni kwamba moto ulipokuwa ukiendelea still vile vile bado ndege zilikuwa zinaendelea kutua. So you can just imagine like wewe ndio unashuka Kenya by that time, ama wewe ndio unashuka JKIA by that time, alafu uko kwenye ndege, kwenye dirisha uko na ile shwari ya kwamba unaanza kutoa simu ili ueleze watu wa nyumbani ya kwamba umefika nyumbani salama salmini, kwa sababu ndege inaanza kutua automatically. Watu wengi sana hufungua belt kwa sababu wanajua ndege iko karibu kutua ama ndege ishatua, ishashika tayari ile ardhi ya Kenya ambayo ni JKIA. Alafu unapatana na kando yako huku na right na left, unapatana na wote ni moto, yani kwa ufupi ambao umewaka. Na mpaka saa hii lile shirika la airport ambalo linashikilia pale JKIA halijatoa taarifa maalum ya kusema kwa nini ule moto umetokea ama umetokea kutokana na wapi ama chanzo cha moto ni gani. So ladies and gentlemen, nimekuletea hino information because it has been so worse recently, mambo ya JKIA, yani kitu from bad to worse, yani it's more than worse, nitasema hivyo kwa sababu tumeanza na mara ngapi we saw a certain video tukionyeshwa hapa kwamba airport inavuja maji ndani, airport inavuja maji kutoka kwenye roof, na still bado vile vile kuna pesa ambayo inachukuliwa tax ya mwananchi wa kawaida ili iende ikatengeneza airport. So sometimes unajua unaweza ukafikiria kambe kama it's like a certain ni kitu kama ni tuseme ni siri fulani inafanyika na ma officials wa airport. I don't want to go to that, na sitaki kusema kwamba that's reality whatever is happening there, lakini kuna vitu fulani ambavyo vinafanyika kwa JKIA wale unashindwa kuelewa kabisa. Like a certain kuna period iliyopita, like think 2-3 months, ambapo airport unafika airport unaambiwa stima imekata na generator haifanyi, so the airport is dark. Hakuna chochote ambacho unaweza ukaona. Na imagine uko airport unataka kusafiri. The other day pia niliona the same thing, just tulikuwa tunafikiria kama ni international peke yake planes za airport ambayo ni JKIA ambazo zasumbua, lakini mpaka domestical hizi ndege za kutoka Mombasa Nairobi, Nairobi Mombasa, Nairobi Eldoret, Nairobi Kisumu, watu wanasumbuka. People are going there and they stay there for almost 5 good hours wakisubiria ndege, na tukiuliza, whenever we ask, tutaambiwa nini? Tutaambiwa tulitaka kuwajengea airport na Adani, lakini mkakataa. Kwa hivyo subirini mtumie hili airport hili hili lenu. And that's why yesterday I had certain session with a certain lady ambaye anajiita Happy Lydia. Unaweza ukamcheki kwa YouTube channel yake pale, anajiita Happy Lydia, ambaye tulikuwa tuko naye hapa hapa, tulikuwa tunaongea the same story. Nikaa namwambia kwamba airport ya Kenya iko worse, ya Tanzania imetushinda na mbali sana, yani vile ambavyo Tanzania wametengeneza airport yao, wallahi ukienda ukiangalia hivi, and it's not only one airport by the way, they have more than one airport ambazo zote ziko class kabisa. Airport za Tanzania ukiingia na airport za Kenya ukiingia, utapata hizo ni airport mbili tofauti sana. But whatever, ni kila time nikikuja hapa KG akianza kuongelea na kusifia Tanzania, watu wanamkataa. Mnanikataa, yes, I'm okay, but mimi nitaambia tu reality. Tanzania masuala ya infrastructure wametuzidi na mbali sana. Direct kutoka tu tonge, ukitoka tu mpaka wa Kenya hivi. Let me talk about Vanga for those people who know Vanga ambao wametoka Coast, wengi wanajua Vanga ndo kuna mpaka wa Kenya na Tanzania. Ukitoka kwenye mpaka wa Tanzania hivi ukishika hiyo njia ya kwenda Tanzania kwa mpaka wa Kenya hivi kushika ni tarmac na clean tarmac ambayo imechorwa kabisa direction, lakini I'll tell you that hiyo hiyo njia ya Vanga kutoka Likoni huko, hiyo same njia hiyo hiyo mpaka ufike kwa hiyo mpaka wa Tanzania, hiyo njia ni mabonde, ni mawe, ni kifusi, ni vumbi, na unajua ni njia ambayo inatoa ni boda inatoa nje ya kwenda nchi nyingine. You can just imagine. Hii ni aibu kiukweli kabisa, ni aibu na ni vitu ambavyo vinatekelezwa ama vinatokea ama vinaendelea kufanyika, but kila mtu amenyamalizia. Jana niliona William Samoei Ruto naye pia alikuja akaa kama anakejeli wananchi, kwa sababu anawaambia kama you guys you are laughing at me, yani mnanicheka, lakini mimi nafanya vitu ambavyo najua whatever I'm doing. But unaona the same rais ni yule yule ambaye ahadi zake haziishi, ahadi zake haziishi. Kila mkutano atakayoenda yeye atasema kwamba nitatengeneza hivi na hivi na hivi. Hakuna mkutano William Samoei Ruto ataenda na asiweke ahadi, na sikumbuki kama kuna ahadi ambayo ameifanya ama ameisema na ikatokelezea ya ukweli. Sasa hili kitu ama hili jambo ambalo limetokea jana, swala la moto JKIA, mpaka sasa hivi tunasubiria tupate official information kutoka kwa officials wa JKIA Airport, watuelezee ni chanzo gani kimesababisha mpaka huu moto ukaweza kutokea, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo vinatokea duniani at the moment as we are talking, especially 2025, kuna almost ndege karibu nne ambazo zimebeba abiria more than 50 abiria ndani ya hiyo ndege ambao wame lose maisha yao kiujinga, kiurahisi, yani from nowhere. Yani juzi tuliona hii ndege ya Delta tayari ya kutoka Canada, Toronto, ilipofika kwenye ice ilipenduka. Unasikia ndege imependuka, ushasikia wapi wewe? Tumezoea gari ndo zipinduke, sasa tumesikia ndege imependuka. So you can just imagine ule moto uendelee, alafu wewe ndege lako ndo lile ambao umetoka uzunguni, umetoka Amerika, umetoka nchi za Uarabuni miaka miwili mitatu, ndo unaingia Kenya zako hivi, na ndege ndo hiyo unapatana na moto na moto unashika ndege hivyo. Yeah, no, sisemi naombea watu vibaya, but I just want you guys to imagine that situation. Utasikia aje? Na ni nchi yako, and that's the airport ambayo umeitegemea, because JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, hatuwezi tukakompea na airport ya Mombasa ya Moi International Airport. Moi International Airport it's a bit ndogo compare na ile ya Jomo Kenyatta, basi sasa ile ya JKIA ndio imefanya watu wengi mpaka wameanza kutishika, mpaka watu wanaanza kukataa kwenda Kenya because wanajua hiyo airport ni balaa tu. Wallahi, it's something that need to be discussed ama it's something that need the Kenyans wanafaa Wakenya nao kwa kufanya maandamano na wakubali, fanyeni maandamano, airport itengenezwe.
Yoyote yao pale.
Bado still, but hata ukiangalia from the yani enda ukitoka after here, just go to TikTok, find the Tanzania airport, uangalie venye inakaa, afu uangalie JKIA venye inakaa.
Like, mi na feel
JKIA inavuja maji. You haven't seen this? Haujaona hii?
Hapo hapo sasa najua unataka kuingishia, like you want really to be like the Tanzanians are doing well. It's okay, they are doing well, but they are not well off. This is a fact that we have to live with. And it's a very wide range, like Tanzanians have to go to meet the Kenyans. Honestly, in terms of infrastructures, the Tanzania got to do it more.
They are doing it now.
Yeah, they are doing it, but they are still not on point.
What I can say, acha mimi nitasema hivi.
Yeah.
Pale kitambo, yani awali, Wakenya tulikuwa tunafanya vizuri sana in terms of infrastructure, kujenga mabarabara, kueducate watoto wetu shule, free education, free health, hizo kutibiwa. But as we are talking sahii, zile vitu ambavyo tulikuwa tunazifanya sisi sahii tumepunguza kasi, hatuzifanyi tena kama awali. During Kibaki reign mambo yalikuwa smooth, mambo yalikuwa smooth. Sasa sahii Tanzania vile vitu Kibaki alikuwa anafanya ndo Tanzania wanafanya sahii. Sisi tumerudi chini. You have to accept that.
Yeah, of course. I know we have gone back. We have gone back in some strategies of life, in terms of education, in terms of growth also, we have gone back. Because now I think Kenya, whatever is based on right now, tunasumbuliwa sana na politics. Politics is what is just delaying us, but Kenya is okay. Trust.
It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video.